خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا. كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahibati fillah, katika kipindi chetu cha leo cha kuzungumzia kuhusu kiigizo chema kwa vijana, tukiwa tunachukua vijana wa masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, ili mimi na wewe kama vijana tupate kuwaiga. Tumezungumza katika kipindi kilichopita kuhusu mmoja katika al-abadila al-arba'a, ma Abdullah wanne, ambaye kwamba ni Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Zubair na Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hawa wanaitwa al-abadila al-arba'a. Kipindi kilichopita tumezungumzia kuhusu Abdullah ibn Abbas. Mgeni wetu wa leo katika kipindi chetu cha leo ni as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Umar amezaliwa baada ya kutumilizwa kwa Mtume, kwa riwaya baada ya kutumilizwa kwa miaka miwili, kwa riwaya kwa miaka mitatu. Amegura kuenda Maka ama kutoka Maka kuenda Madina akiwa na miaka 10. Akataka kushuhudia vita vya Badr. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemregesha pamoja na wale vijana wadogo walioregeshwa katika siku kama ile. Akataka kushiriki katika vita vya Uhud, Mtume pia sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamregesha. Akataka kushiriki katika vita vya Khandaq, ndipo alipokuwa na miaka 15 akaruhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema yeye mwenyewe, ananukuu Saidina Abdullah ibn Umar, anasema kwamba katika vita vya Uhud nilikwenda nikiwa na miaka 14, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaniambia nirudi. Nikaja katika vita vya Khandaq nikiwa na miaka 15, akaniruhusu nishiriki. Abdullah ibn Umar aliwahi kuota ndoto moja ambayo kwamba ilimtatiza sana, kwa sababu yeye asema katika hadithi kama hii kwamba amezoea kulala katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na alikuwa akiona watu kwamba walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama maswali kila saa, kila wakiota wanamuuliza, wanamueleza Mtume. Asema siku hiyo nikaota nimechukuliwa na malaika wawili napelekwa motoni, na nikaona baadhi ya watu ambao kwamba nawatambua. Asema nikaogopa, nikasema a'udhu billahi minan nar, najilinda kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na moto. Alafu hapo kwa hapo akaja malaika ambaye kwamba amemuona Sayyidina Abdullah ibn Umar, akamwambia usiogope, hautakuwa katika watu wa motoni. Sayyidina Abdullah ibn Umar amemueleza Mtume, amemueleza dadake Hafsa bint Umar ambaye kwamba ni mke wake Mtume. Sayyidatina Hafsa akamueleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam habari kama hizi, ikawa Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam maneno ya kumsifu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa ardah, akamwambia ni'ma ar-rajulu akhak, ama mtu mwema Umar, law kana yusalli al-layl. Umar ni mtu mzuri sana, lau angekuwa ni mwenye kuamka usiku. Akasemekana kwamba Sayyidina Umar baada ya hapo hakuwa ni mwenye kulala usiku isipokuwa muda mchache sana, alayhi ridwanullah. Sayyidina Umar ridwanullahi alayhi alikuwa na mtu mwenye kutamani. Siku moja asema nimekaa mimi na, yani yeye Sayyidina Abdullah ibn Umar na watoto watatu wa Sayyidina Zubair, Urwa, Mus'ab na Sayyidina Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu warda. Tukaambiana jameni tutamani. Akaanza Mus'ab akasema mimi natamani niwe wali ama kiongozi wa Basra. Akasema Urwa kwamba mimi natamani watu wachukue elimu kutoka kwangu. Akasema Abdullah ibn Zubair, mimi natamani niwe khalifa.
Akasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ardah, mimi natamani maghfira ya Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Alipokea habari kama hizi asema na wote wamepata isipokuwa pamoja na Saidina Umar amepata maghfira ya Mtume ya Mola subhanahu wa ta'ala. Saidina Abdullah ibn Umar alikuwa ni katika mafaqihi katika masahaba. Katika masahaba si kila msahaba alikuwa ni faqih, ni mwanachuoni mwenye kujua ya halal na haram kwa undani. La, baadhi walikuwa ni mafuqaha, baadhi walikuwa ni muhadithin, baadhi walikuwa na fani tofauti tofauti. Saidina Abdullah ibn Umar alikuwa ni katika fuqaha as-sahaba na alikuwa ni katika masahaba wachache waliokuwa wakitoa fatwa. Pamoja na kwamba alikuwa akitoa fatwa, lakini alikuwa akimwogopa Mungu sana katika kutoa fatwa kwake. Yapokewa kwamba alikuja kwake mtu akamuuliza swali, Saidina Abdullah ibn Umar akamwambia la ilma li bihi, sijui jawabu la swali lako hili. Alafu yule mtu alipoondoka, Saidina Abdullah akajiambia nafsi yake kwamba Umar, umeulizwa Ibn Umar, ewe Abdullah, umeulizwa swali hulijui ukasema hujui. Katika riwaya nyingine amekuja mtu akamuuliza Saidina Abdullah ibn Umar swali. Saidina Abdullah ibn Umar akaweka kichwa chake chini hakumjibu. Akamrudia swali hakujibiwa. Yule akamuuliza Saidina Abdullah ibn Umar, kwani husikii kuuliza? Saidina Abdullah ibn Umar akamwambia, na nyinyi kwani hamujui kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza kuhusu maswali yenu? Yani mimi si wa kujibu tu, kama sijui sijui. Mola atakuja kuniuliza umeulizwa swali na fulani ukawa umetoa fatwa bila ya kujua, ni vipi? Kwa hivyo hii ni da'wa kwetu sisi tuliodai kwamba tumejua elimu na tumepata elimu kujizungumzia katika dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala bighairi ilm. Siku hizi ukiuliza swali kwenye Facebook, mashallah kila mtu ni mufti, atakupatia fatwa, huwa atakwambia mimi naona. Waona nani wewe mpaka uone? Mimi na wewe ni nani mpaka tuwe tunaona? Fatwa ni mlango ambao kwamba ni wa hofu, haingii isipokuwa mtu aliyojimakini katika elimu. Saidina Abdullah ibn Umar yake ni mengi ya kuzungumzwa, ahbabi fillah. Katika ya kuzungumzwa kwake ni ukarimu wake. Alikuwa ni mtu mkarimu sana. Ilikuwa hali isipokuwa akiwa na mtu, ilikuwa hali chakula chochote akiwa yuko peke yake. Siku alijiwa mke wake Sayyidatina Safia, akaambiwa mbona umemwacha mume wako akonde hivi, hali yake ikawa ni yenye kusikitisha, si ungemlisha? Asema kwani hudiriki mimi nikimletea chakula hualika watu wote, haletewi chakula isipokuwa hualika watu wote, akawa yeye hashibi kutokamana na chakula kama kile. Siku moja ametoka Saidina Abdullah ibn Umar katika safari, yasemekana akatamani papa, akaambia watu wake, jamani natamani papa. Kukatafutwa papa kwa shida akapatikana. Alipoletwa papa yule iwapikwa vizuri, akaja maskini ndani ya nyumba ya Umar, Abdullah ibn Umar, akamwambia nahitaji msaada. Saidina Abdullah ibn Umar akamwambia ahli yake, mpatieni papa. Ahli yake akamwambia tuweza mpatia pesa ikawa ni yenye kumtosheleza kuliko huyo papa. Akamwambia la, nafsi tashtahi alhut faanfiq mimma ashtahi, nafsi tuhibbu alhut faanfiq mimma uhib, لأن الله سبحانه وتعالى يقول لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Asema nafsi yangu yatamani huyu papa, nafsi yangu yapenda huyu papa, na Mola asema hamutapata wema mpaka mutoe kile mnachokipenda, na mimi napenda huyu papa, kwa hivyo namtoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja alikaa afikiria kuhusu hii aya ya kwamba lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutopata wema, hamutopata daraja za juu mpaka mutoe katika kile mnachokipenda. Asema nikakaa siku nafikiria napenda kitu gani, nikaona kwamba hakuna anachokipenda zaidi ya huyu kijakazi changu. Alikuwa na kijakazi chake. Asema hakuna anayempenda zaidi ya huyu kijakazi changu. Akaamua amtoe fi sabilillah, akamtoa fi sabilillah, na pamoja na kwamba yuampenda sana. Kisha akammozesha mja wake ama mtumwa wake Nafi' Maula Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu arda. Huyu Nafi' yeye mwenyewe siku walikuja matajiri wakamwambia Abdullah ibn Umar, tukupatia 10,000 dinar, pesa za maana sana, ambayo tukupatia tuuzie Nafi'. Sayyidina Abdullah ibn Umar akamwambia la, bali namwacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pala mpaka wale watumwa wake wote walikuwa wakijipendekeza kwake Saidina Abdullah ibn Umar, walikuwa wakiingia msikitini, wakimwona Abdullah ibn Umar yuko msikitini, wanaingia msikitini, wanajifanya ni wenye kuswali sana, kuswali sana, kufunga sana, kujipendekeza, kwa sababu wajua kwamba Umar ama Ibn Umar Abdullah akikuona wewe ni mtu mwema watakuacha huru, kama alivyoachwa huru Nafi', kwa sababu Nafi' ni katika wanazuoni wakubwa. As-silsila adh-dhahabiyya ni Malik, an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Nafi' huyu ndio mwalimu wa al-Imam Malik katika wanazuoni wakubwa wa madhahib al-arba'a. Sayyidina Abdullah ibn Umar habari zake ni nyingi sana. Zaidi alikuwa ni mtu wa tawadhu, pamoja ni mtu alikuwa na pesa, pamoja ni mtu alikuwa na elimu, pamoja ni mtu alikuwa na taqwa, alikuwa ni mtu wa tawadhu, mtu down to earth, wa kujiweka chini kabisa. Yasemekana kwamba mmoja katika salaf, katika tabi'in alikuwa ni katika wanafunzi wake, akasema siku moja nimesafiri na Sayyidina Abdullah ibn Umar kusudi nimhudumikie, lakini nikaona yeye ananihudumikia mimi kuliko mimi kumhudumikia yeye, alayhi ridwanullah. Sayyidina Abdullah ibn Umar, tukitaja yote tukazungumza yote, hatutasahau kueleza namna alivyokuwa ni mtu wa kumuiga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kila hali. Hakuna sahaba, Sayyidina Abdullah, Sayyidatina Aisha apokea asema hakuna sahaba mwenye kupenda kumfuata Mtume katika kila hali kama Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu wa ardah. Sayyidina Abdullah ibn Umar alikuwa akimwona akija kufanya tawaf, alikuwa akishika ile arruknu al-yamani na kuikumbatia. Akiulizwa asema nimeona Mtume sallallahu alaihi wa sallam akilishika. Sayyidina Abdullah ibn Umar kwa anakwenda katika safari yake, anapita kwenye mti, anaonekana anakaa, hatujachoka ndio tumeanza safari, mbona umekaa ya Ibn Umar? Anasema nimemuona Mtume sallallahu alaihi wa sallam tulipopita naye katika sehemu kama hii, amekaa chini ya mti kama huu na mimi lazima nikae. Alikuwa akikaa katika chini ya ule mti na akizidi kupanda na kutia maji kusudi ule mti usiwe ni wenye kuisha na kuharibika, ili kila akipita awe atakaa katika sehemu alokaa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku akienda kufanya ibada ya haji ama ibada ya umra, akifika kabla ya kuswali rakaa mbili, anamzungusha yule ngamia wake mara mbili. Anaulizwa, mbona unamzungusha ngamia wako mara mbili? Asema nimekuja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sehemu kama hii, nikamwona amemzungusha ngamia wake mara mbili na mimi namzungusha. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akaswali rakaa mbili, na mimi baada ya hapo ndio naswali rakaa mbili. Huyu ndio Sayyidina Abdullah ibn Umar na itibaa yake na iktidaa yake na ihtidaa yake pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa amemfanya Mtume ndio kiigizo chema kwake. Hafani Mtume kitu, hata kama ni kitu cha kawaida, hata kama ni kitu cha ada, si mambo ya na ibada, ila yeye atakifanya. Ametembea hapa nitatembea, amekanyaga hapa nitakanyaga, amesimama hapa nitasimama. Hii ndio inaitwa shiddatul ittiba' bil habib sallallahu alaihi wasallam, yani kumfuata sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Umar na fitna. Baada ya kufariki Mtume, baada ya kufariki Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman kufariki, kulitokea fitna za Sayyidina Ali na Muawiya. Sayyidina Umar ibn Abdullah ibn Umar ni katika watu ambao kwamba wameepuka vita kama vile wakakaa kando. Asema alipoulizwa mbona umeepuka vita kama hivi, asema man qala hayya ala alfalah ajabtuhu, man qala hayya ala salah ajabtuhu. Yule atakayeniambia ewe Umar twende tukasali, nitamjibu, na atakayeniambia twende katika kwenye kufaulu nitamjibu. Lakini mtu akiniambia hayya ala qatli akhika almuslim fala faaqulu la. Mtu akiniambia twende tumuue ndugu yako Muislamu, tutamwambia la. Na huu ni msiba, ahibati fillah, huu ni msiba katika misiba yanayotupata sisi katika zama hizi kabla zama zile. Sisi katika zama hizi mtu anaua hajui kwa nini anaua, mtu anauliwa hajui kwa nini anauliwa, mtu anatekwa nyara hajui kwa nini anatekwa nyara. La yadri, Mtume amesema la yadri alqatilu fima qatal wala yadri almaqtul fima qutil. Hajui alouwa ameua kwa nini na hajui alouliwa ameuliwa kwa nini. Tunamwaga damu za ndugu zetu Waislamu bila ya kuzithamini, bila ya kuzipatia qima. Sayyidina Abdullah ibn Umar alikuwa ni katika wachaji Mungu wakubwa sana. Alikuwa akimwogopa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa akiswali usiku akilia. Katika riwaya apokewa kwamba alikuwa akisoma aya ambayo kwamba yasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, kwani haijafika muda ya wale waliomwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala zile nyoyo zao ziwe na khushu' kwa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asemekana fabaka hatta ghalabahu albuka, amelia mpaka kile kilio kikamshinda akawa hana fahamu. Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu ardah, katika kuogopa kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, siku amekuja jamaa amweleza ambaye kuna fulani amefariki akawacha mali kadhaa. Sayyidina Abdullah ibn Umar akamwambia, lakini yale mali hayajamwacha yeye, Hii ni risala kwamba mtu atasikia habari fulani ankufa, ameacha ngapi? Ameacha milioni kadhaa. Watu wanaona ni fakhri, lakini suala ni kwamba amewacha milioni kadhaa, zile milioni zimemwacha, hesabu ya zile milioni zimemwacha, amezitoa wapi? Akazitumia katika njia gani? Haya ndio maswali tutakuja kuulizwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawa ndio viigizo vyetu tofaa tuwaige katika njia ya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abdullah ibn Umar, nikimaliza nitamalizia na wasia wake. Ana wasia alikuwa akisema, idha asbahta fala tuhaddith nafsaka bilmasa, ukiingiliwa na asubuhi basi usihadithie nafsi yako kuhusu jioni. Usiambie nafsi yako kwamba jioni kutakuwaje, nitafika jioni, nitafanya kitu fulani, la. Na ukiingiliwa na jioni usihadithie nafsi yako kuhusu asubuhi. Hii maana yake si kwamba usiwe na mpango, la. Maana yake ni usiwe na tamaa sana kwamba utaishi sana, kuwa na habari ya kwamba unaweza kufa wakati wowote, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akakufisha wakati ambao kwamba wewe haukujua na hukujiandaa na mauti. Asema mwisho, asema wa khudh min sihhatika lisaqamik, tukua kutokamana na afya yako kwa ugonjwa wako. Yani patiliza wakati uliokuwa na afya kabla ya wakati uliokuwa na ugonjwa, na patiliza wa khudh min hayatika limautik, patiliza wakati wa uhai wako kabla wakati wa kufa kwako. Kwa nini? Asema fa innaka ya Abdallah la tadri masmuka ghada, kwa sababu wewe ewe mja wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujui jina lako litakuwa nini kesho. Leo waitwa Abdullah, waitwa Hamza, kesho waitwa marehemu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie husnul khatima. Saidina Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshika akamwambia, kun fi dunya ka'abiri sabili, kun fi dunya ka'abiri sabili, kuwa katika dunia kama hii kama mpita njia. Sote ni wapita njia. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie njia yetu hii, atupatie mwisho mwema katika njia yetu hii, na atupatie himma ya kuwaiga viigizo vyetu hawa ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih. Ahibati fillah, assalamu alaykum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.